Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Al-hudhur al-karim wal jam' al-mubarak, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Ahbabi fillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kuswali salatu al-isha pamoja na jamaa. Tuma Allah jalla fi ula takabalie swala hii na iwe sababu ya sisi kupata rahma za Allah jalla fi ula. Ikiwa tuendelea na somo letu la akhtaul musallin, katika yale makosa ambayo tunafanya sisi ambao tunaswali, hasa katika swala zetu hizi za jamaa. Leo insha Allah tutakwenda kuangalia mwongozo mmoja ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuongoza, na kukosa kwetu kufuata huno mwongozo umepelekea sisi kusababisha kosa ambalo limezalikana kwa Waislamu kutofuata huno mwongozo. Mwongozo wenyewe umekuja katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, akhrajahu Abu Daud wa Ibn Majah wal lafdhu lahu, qala alayhi salatu wassalam, idha salla ahadukum falyusalli ila sutratin waliyadnu minha wala yada ahadan yamurru baina yadayhi fa in jaa ahadun yamurru baina yadayhi falyuqatilhu fa innahu ash-shaytanu. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume atupa mwongozo, idha salla ahadukum, atakaposwali mmoja wenu, atakapotaka kusimama kuswali mmoja wenu, falyusalli ila sutrati, basi kabla hajafunga swala yake aswali na mbele yake ameweka sutra, ameweka kizuizi, ima ni mbao, ima ni mkuki, ima ni chuma, ima ni jidar, ukuta. Almuhim aswali mbele ya sutra. Na maulama al-ajilla wakatuambia hino sutra urefu wake ni kiasi cha dhiraa, yani hiyo kifaa ambacho urefu wake ni dhiraa moja ambacho unakisimamisha mbele yako, ndiyo inaingia katika height ya sutra. Na maulama wakatueleza kuwa hino sutra, Muislam kuswali mbele ya sutra si lazima, walakin ni sunna ambayo hafai kuiacha mwenye kuswali, hasatan akiswali akiwa munfarid, akiwa peke yake, basi ni umuhimu aeke sutra, kizuizi. Safaran kana au awe katika safari au awe muqim, atakaposwali aeke sutra. Na hata imam anaweza kutuswalisha na mbele yake iko sutra kama tunavyoona hapa, mashaallah. Hii ndio tunazungumzia sutra. Kwa hivyo atakaye kuswali asiswali isipokuwa ana sutra mbele yake. Mtume akaenda kusema, akasema wala yada ahadan yamurru baina yadayhi, wala asiruhusu mtu yoyote kupita mbele yake, yani kupita bainahu wa baina sutra, apite baina yake na sutra, asikubali mtu yoyote apite katikati yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu hino swala, ahbabi fillah, ni almunajatun baina alabdi wa rabbih, ni mazungumzo, ni kunong'onezana baina ya huyu mja aliyesimama kuswali na baina ya Mola wake. Ukiingia katika swala unaingia katika munajaa, katika mazungumzo wewe na Allah Rabbul Alamin anakuelekea. Kwa hivyo si heshima na si adabu kwa Muislamu kupita katikati ya swala ya mwenzake. Ni kama vile una mazungumzo muhimu nje au katikati ya msikiti na mtu mmesimama mathalan, alafu atokee Muislamu apite awagawanye baina yenu, unahisi nini? Unahisi huyu hana adabu, ameona watu wanazungumza, anapita katikati yao, suul adab. Kwa hivyo min babi aula ni aswa bainana fi salah, ni kumkosea Allah heshima kupita baina ya sutra. Mtume akaendelea kutoa mwongozo, fa in jaa ahadun yamurru baina yadayhi, Na akija mtu akapita baina yako na sutra, falyuqatilhu, umzuie. Katika hadithi nyingine imesema falyadfa, umzuie kwa kumwelekea mkono hivi, anasipite. Akilazimisha kupita, falyuqatilhu, yani umzuie na nguvu na umsukume na nguvu. Almuhim asipite bainaka wa baina sutra. Mtume akasema watu sampuli hii wenye kupita wenzao baina yao na sutra, fa innahu shaytanu, huyu mwenye kupita ni shaitan, bimaana ana tabia ya kishaitani, kwa sababu shaitani yeye lake kubwa ni kumshawishi huyu Muislamu katika swala yake ili asipate ujra kikamilifu. Kwa hivyo yule mwenye kupita mbele ya mwenzake kuswali anamshawishi katika swala yake na anakuwa kama vile sheitani ambaye anampunguzia huyu mwenzake ajri katika swala yake. Kwa hivyo huu ni mwongozo. Popote ukiswali peke yako eka sutra, au weza swali na mwenzako akawa mgongo wake ni sutra. Almuhimu usiswali sehemu ambayo mtu anaweza pita bila kuweka kizuizi. Ahbabi fillah. Tayib. Leo tumesema hukumu yake ni sunna, si wajibu, lakini ubora ni tuweke hiyo sutra. Tayib. Tulipokosa kufuata mwongozo huu ukazalisha hawa sasa wenye kupita, na hawa wenye kupita nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alipokea Abi Juhaym radhiyallahu anhu akatuelezea madhara yao. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, law ya'lamu al-maru baina yaday musalli lakana madha alayhi lakana an yaqifa 40 khairan lahu min an yamurra baina yadayhi. Lau angejua huyu mwenye kupita mbele ya mwenye kuswali, madha alayhi min al-ithmi wal-wizri wadhunub, madha alayhi, ana makosa kiasi gani, ana madhambi kiasi gani, ana ubaya kiasi gani huyu mwenye kumpita mwenzake katika swala yake. Lakana khairan lahu an yaqifa 40, ingelikuwa bora kama angejua madhambi anayojipatia kwa kumpita Muislamu katika baina ya swala yake, basi ingekuwa bora wake asimame 40, asimame 40 na 40. Mtume sallam katika hadithi hakubainisha ni 40, ameacha hivyo 40, 40 sekunde, 40 dakika, 40 miaka, sanawat, 40 ashhur, 40 nini. Ingekuwa bora asimame 40, Mtume akaachia hapo, jaza mwenyewe sasa, jaza mwenyewe 40 masaa 40 ngoje mtu akaswali, ni bora kwako kule kupita. 40 miaka ni bora kwako kule kupita. 40 miezi ni bora. Almuhimu inaonyesha uzito wa wewe kupita mbele baina ya dei musalli. Lakana khairan lahu an yaqifa 40. Ahbabi fillah, leo watu wangapi wanawapita wenzao katika swala? Baada ya swala Waislamu wamechelewa, lakini kosa tulizungumzia mwanzo katika makosa, kama kumbuka, ni watu kutoka haraka msikitini baada ya swala, hawaleti adhkar. Kutoka kwao haraka, wanawapitia wale waliochelewa katika sehemu zao za kusujudi na kuswalia. Inafaa upite kama Waislamu wako bado katika jamaa, bado twaswalishwa, imam ana sutra yake. Ukitokewa na jambo, umetengua udhu ama kitu chochote, unaweza kupita baina sufufu kama inavyotokea Haramain Makka. Tunaona watu wanapita, watu wanaswali, watu wanapita. La ba'sa ala dhalika, hiyo haina shida kama tuko katika jamaa. Lakini baada ya jamaa wale waliochelewa hufai kupita mbele yake. Lakini watu wana ajala, watu wana haraka, sijui wakimbilia wapi, wanapita watu bila. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, falyuqatilu, mzuie, msukume kabisa. Wa hakadha fala Sa'id al-Khudri, hivi Alifanya sahaba huyu Said al-Khudri akapokea hadithi hii. Kijana mmoja alikuwa anataka kumpita, akamzuia polepole. Kijana bado hakuna nafasi ya kupita, lazima pisha hapo, akamzuia kwa nguvu. Yule kijana akakasirika. Baada ya swala Said al-Khudri akamfuata akamwambia, nimemsikia Mtume Muhammad akaniambia nifanye hivi katika swala yangu. Kwa hivyo usikasirike, na wewe pia mzuie. Almuhimu hutaki apate nini? Madhambi na wizr kupitana katika swala zetu. Ahbabi fillah, tufanyie kazi haya mambo, tusiyadharau. Ni mafundisho ambayo kila Muislamu anafaa ayasome kabla kuingia katika swala yake, ili asimuudhi mwenzake katika swala yake na ili asiingie katika makosa kama haya. Kwa hivyo insha Allah tutakomea hapa. Tuomba Allah Jalla fi'ala atujalie kikao cha kheri kama hichi na utulivu wenu. Allah awasaidishie mambo yenu fi dunya wal akhirah. Allah atufanyie maisha yetu mepesi na hali ya uchumi ilivyo ngumu, Allah atufanyie wepesi. Huwa ar-Razzaq wa huwa al-Wahhab wa huwa al-Karim. Wale wote wenye madeni Allah tulipie madeni yetu. Wale wote ambao wana misukosuko, wana wagonjwa majumbani na hali zao, wana wagonjwa ambao sisi tukiona tunaona ni wazima, ya Allah, kwa kikao cha kheri kama hichi tuletee shifa iliyo ya haraka ya Rabbal Alamin. Waliokwenda mbele za haki ya Allah warehemu na wajalie makaburi yao ni rawdatun min riyadil janna. Na sisi ambao tuko nyuma ya Rabbal Alamin tujalie husnul khatima inda al-maut. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Ahsantum wa barakallahu fikum.